Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ni mimi sina baba wala mama, ni mimi maradhi yaniandama, ni mimi sina hata pa kulala, Ni mimi naona dunia imeniandama.
Yatima, mgonjwa, fukara.
Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea. Atakulipa jalia kwa yote ulowatendea, atakulipa jalia kwa yote ulowatendea. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee.
Unajisikiaje? Eh?
Namshukuru Mungu sana.
Mungu awabariki The Desk Shepherd.
Namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu awabariki sana sana.
The Desk, Mungu awabariki kwa sababu akitoa hicho kiti alichokalia akiwa anataka kujisaidia anajisaidia vizuri.
Mungu awabariki sana.
Angalau hapo sasa anakaa hata amenyooka. Hata kama ni kumbeba kumshusha chini kule kwenye gari, wanaweza wakatumia hiki kiti, inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo mmoja atabeba chini, mwingine atabeba mikono ili aweze kushuka kule chini. Mungu awabariki sana nyie watu mnaojitolea kwa ajili ya huyu baba. Mimi sitaki sasa hivi kuona kidonda chake kwa sababu kimekuwa ni kibaya to the maximum. Mungu tu aendelee kukutunza mchungaji. Kuna mahali Mungu anataka ufike.
Mimi nashukuru sana kwa kweli, ila nina maumivu makubwa kwa sababu moja, ninapoona mambo haya yanafanyiwa na tunafanyiwa na ndugu zetu Waislamu, Wakristo wapo, makanisa yapo, hawayaoni haya, na watu ambao tunafanya nao kazi. Mimi kama mchungaji, ukweli inafika wakati najaribu kujiuliza sana, umoja wetu wa Wakristo tuliookoka wapi? Kama Waislamu wanafanya haya kwa Mkristo, inaumiza. Unaona, ukweli najaribu kujiuliza sana.
Mchungaji, hivi makanisa yote uliopita ukiwa unaonyesha tundu lako uko wazi, una mbavu, una nini, hivi watu walikuwa kule hawatoi sadaka kweli?
Naomba nisieleze mengi juu ya jambo hili.
Hebu nikuulize swali fulani tu la kizushi. Misaada ulikuwa unaipokea kwenye simu mpaka tukafika zaidi ya milioni 8. Si majina yanakuja yanayotuma hela ndugu yangu?
Ni kweli ya Wakristo yamo, siwezi kusema kwamba hayamo.
Sisi tupo.
Ni wale Wakristo ambao nimegundua wameokoka. Wale ndio nimegundua kwamba ni wale Wakristo waliokoka, lakini asilimia kubwa ni wenzetu Waislamu.
Kwa hiyo asilimia kubwa ni wenzetu. Mungu awabariki wote kwa namna moja ama nyingine. Nasema kuna mahali Wakristo tunakwama. Tuangalie hili, tumsaidie huyu baba. Huyu ni mchungaji.
Siwezi kulaumu sana, siwezi kulaumu, lakini tunaambia ni shukrani kwa kila jambo, hata hili nalo nalishukuru.
Hatulaumu, tunawakumbusha tu.
Maana haya ni mapenzi ya Mungu pia.
Amina.
Huwezi jua Mungu ananitengenezea kitu gani juu.
Miguu yake haina nguvu, haina mawasiliano, amepooza kuanzia kiunoni na sasa hajiwezi kwa lolote. Alikuwa anajisaidia kwenye ndoo, lakini angalia The Destiny Chair Foundation wamempatia kiti hiki ambacho kina jinsi ya kujisaidia, lakini pia wamempatia wheelchair ambayo itamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunasema Mungu na awabariki kila mmoja mmoja.
Kwa kweli nashukuru sana shirika hili kunisapoti kiti kama hiki kwa ajili ya kujisaidia. Nilikuwa natumia hii ndoo, lakini jinsi ya kukaa hapa ilikuwa inanikata sehemu za mapaja humu, inaniumiza sana, na saa ingine mpaka inanichubua, maana siwezi kukaa vizuri kwa ajili ya hili. Kwa kweli niseme kwamba shirika hili Mungu awabariki sana kwa kunisaidia viti hivi. Asanteni sana na Mungu awazidishie.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka. Yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa anakunywa dawa halafu hapati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.